Majengo, usikilize kipindi cha neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Philemon Sindolela na Mungu atakubariki. Yaliyojiri leo katika kanisa la TTC Majengo ni somo la wanandoa. Naamini ndoa yako itakuwa salama na Mungu akubariki.
Iko kwenye chumba mahututi, kile kinaitwaje jina la Kiingereza? ICU. Zinapumulia mashine, sio hizi hapa. Inawezekana hata ya kwako inapumulia nini? Mashine. Na inapumulia mashine, ina maana msaada wake ni mashine, iko karibu na kutaka kukatika na kufa. Leo tunaihuisha kwa jina la Yesu. Iondoke kwenye chumba cha mashine, isipumulie mashine, lazima ihuishwe na moto. Na wale wako ukiondoka hapa bado unapumulia mashine. Nataka muende nyumbani mko hai. Na mkiwa hai kanisa limekuwa hai. Mkiwa hai wale wanaume wamekuwa hai. Mkiwa hai wale wababa wamekuwa hai. Mkiwa hai amani itarudi. Itatembea amani ya Kristo. Haleluya. Haleluya wana wa Yesu. Hebu muulize jirani yako, ndoa yako iko wapi?
Mwanga umeniharibia pozi.
Iko kwenye chumba cha mahututi kwa kutazamiwa na madaktari au
Hapo sawa.
Amen.
Na pengine hata sasa kuna watu wanapanga wiki kesho wanataka kuachana. Hiyo inapumulia mashine. Na ninyi vijana wadogo, ninyi mabinti wadogo, ninyi hatutaki ndoa mtakapoingia ziingie kwenye hatari ya kuwa kwenye chumba cha mauti. Tunataka ndoa zilizo salama na zilizo hai. Haleluya wana wa Yesu. Hebu ngoja. Haya, unaweza ukamwoa huyo mke wako mpenzi kwa niaba ya hao wengine? Unaweza ukamwoa.
Mbona nyinyi bado hapa? Mwa mzee huku tunatoa kameramani hapa.
Hapa mbele
Kama masungura wewe.
From kule kijijini.
Wewe.
Tunakuja rasmi kwa ajili ya ndoa na tunaziupdate zote. Na nataka leo nitaandika tarehe, lazima zibadilike kwa jina la Yesu. Sio hizi na hizo, sio hizi na ya kwako. Wewe unaangalia macho huku kumbe, unaangalia, wanasema ukiangalia macho hivi vidole vingine vyote. Ukitaka kuleta mahuisho, lazima urudi siku zako za kwanza, ndio utajua unakosea wapi. Umenielewa vizuri?
Amen.
Baba wawili, umenielewa vizuri na picha zako hizo?
Amina.
Unajua kuna mahali unakosea. Sasa nilikuwa naja kufanya research ya kwamba unaporudi mahali ulipokuwa unaanzia, unafanya utafiti. Nilikuwa nafanya kipi na sasa nafanya kipi? Wapi palikuwa pazuri na sasa pakoje? Yaani ule uzuri umeenda wapi? Ile furaha ya mwanaume imeenda wapi? Ile furaha ya mwanamke imeenda wapi? Nikisema imeenda wapi, ina maana kuna mahali imeenda imekaa. Sasa kwenye somo hili unatakiwa wewe uichukue mara moja, kwa sababu ya furaha ni sehemu yako kwenye ndoa yako. Sizungumzii na hawa tu, hawa ni mawaka wapambe wangu hapa. Ni wapambe tu hawa nimeshaweka. Lakini nazungumzia hili general hapa. Ameni. Haya, muulize jirani yako. Muulize jirani yako. Muulize, muulize. Wapi palikuwa pazuri? Wewe muulize jirani yako. Wapi palikuwa pazuri? Au muulize na leo sasa ikoje? Sasa ikoje? Yapi muulize swali hili, mwambie yapi ulikuwa unafanya? Mambo gani ulikuwa unafanya wiki lako la kwanza yaliyofanya ndoa iwe na furaha, na leo unafanya nini? Mbona mnaniangalia mnanikoroga tu macho, muulize jirani. Muulize huyo, mimi ya kwangu iko wapi? Wewe. Wewe mama, muulize.
Mwambie yapi ulikuwa unafanya mwanzoni na sasa unayafanya. Muulize swali ni nini? Heshima yako wiki la kwanza, wewe mama, wewe baba, ilikuwaje? Na sasa iko vile. Ikiwa naongea nao na nyinyi naongea nao. Alafu wewe mimi unakosea. Kwa nini unaenda kwenye ndoa ya wenzako? Wewe usimchukue mtu wa mtu. Au mtaka kuna mambo kwa sababu ni viongozi wa vijana mtaka kusemezana alafu baadaye mnagonga. Mtulie hapa. Haleluya. Haya, muulize jirani yako eti uliokuwa unayafanya siku zile za kwanza, unayafanya leo? Heshima yako ile. Ile heshima yako ile ipo leo? Ile heshima yako ya kusema mume wangu iko leo? Iko ya kusema baba fulani? Pole. Nidhamu yako ya mwanzoni uliokuwa nayo ipo? Na lazima umepeleka wapi? Wiki la kwanza tu ndio ulishiriki kumnawisha mwanaume huyo mikono anapokula chakula. Sasa hivi ananawa yeye mwenyewe. Tena maji nayo ya kunawa anatafuta yeye mwenyewe. Mimi siwazungumzii hawa. Mimi nazungumzia kote huko. Hebu muulize huyu haya, uone kama huyo naye hajapatikana, muulize tena wewe. Unaendelea kumnawisha mikono yule mheshimiwa. Yule mheshimiwa unaendelea kumnawisha mikono. Ulishaacha siku nyingi. Alafu unasema ndoa mimi na matatizo. Kumbe matatizo unatengeneza wewe mwenyewe. Hapo nafikiri haya mambo madogo madogo. Ulikuwa unabeba maji unapeleka bafuni. Sasa unabeba yeye mwenyewe. Tena wengine anaenda kuchota paka mtoni yeye mwenyewe. Ndiye anaweka bafuni mwenyewe. Unaoga mwenyewe. Ndio uko sawa sawa. Ndio maana nasema zingine zinapumulia mashine hapa ndogo. Lakini ndio mnafanya nipumulia mashine. Hebu mtazame vizuri yule, mtazame vizuri, mwambie wewe shida yako hasa iko wapi? Tatizo lako ni nini? Mnakuwa na ndoa za kwetu. Yaani mwanzo unaonekana una heshima, kumbe ni heshima tu unazifanyia. Hapo ni na wewe unaacha heshima. Mwanzo unakuwa mnyenyekevu mpole kweli. Ukisikia tu anatembea tu, unatoa kishindo tu cha hivi. Leo ukiitwa una abe. Umekaa. Umekaa. Alafu unasema mimi ndoa imenibadilikia. Huku unabadilisha wewe mwenyewe una matabia yako machafu. Acha matabia machafu kwa jina la Yesu. Unanielewa wewe mama? Na ndio maana Biblia inasema, ni Biblia sio mimi. Inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Unafikiri ni kwamba hivi? Ndio inatimiza mazingira. Unapoacha heshima unabomoa. Unaacha nidhamu yako unabomoa. Ulivyokuwa mnyenyekevu umeacha ndio unabomoa. Baadaye inapangaruka yote inabaki pagani. Haya, mtikise mkono uliokaa naye jirani, mwambie badilika. Mwambie badilika tafadhali. Mwambie leo ni siku yako tafadhali. Leo lazima ndoa yako ipone tafadhali. Leo rudi na heshima zako zimejaa tafadhali. Rudi na heshima zako wewe. Rudi na heshima zako mama. Oh, haleluya!
Amen.
Rudi na heshima, rudi na upendo. Hata kama mbaba huyu hayuko vizuri, wewe nenda na upendo na amani. Hakuna kuwaza kubadilisha. Bwana nikwambia ndoa ni kama magari, unafika Morogoro unapanda lingine. Hamna. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena katika jina.
Amen.
Inawezekana hata ile ambayo inaleta shida, sehemu ya shida inawezekana ni wewe. Lakini ukitaka kutengeneza, sikiliza. Umechoka? Wapambe wangu umechoka? Bado hamjachoka, bado. Nitawaambia Ipyana ile wimbo hapo mcheze. Hapo kuna wimbo Ipyana anaimbaga siku alikuwa bibi harusi walishikana mikono. Anawaambia mshikane mikono.
Haleluya.
Amekaa muda mrefu
Haleluya, mwana wa Yesu. Sasa nitaka ile kwanza. Kwani yule anakupenda? Eh? Unahisi sehemu mkononi mwako tu. Wewe, huyu unampenda? Kabisa. Mbona hamna hata ishara ya mapenzi? Kwa. Eh? Hebu tuone mama. Umetoa? Mama yangu leta nani hapa? Kuna wengine wameshatoa na pete hapa. Leta. Leo nimenunua na pete mwenyewe. Leo nimenunua na pete mwenyewe. Nimenunua pete mwenyewe. Sikubahatika kupata pete hii. Ili zitoshe vizuri, hebu kwa mkono tuone mkono. Hamna.
Nawa nawa. Oh.
Mimi nitatumia hii. Sawa? Waikole. Mimi wenye somo. Moja tunatoa moja moja. Moja moja tunatoa sasa hivi.
Sawa, tutarudisha tena.
Sasa unakuja na kupa mkono tena
Sasa baba, kuna wakati utafika sasa mambo ya mapete tunapata tatizo.
Ah, tunatoa. Hiki hapa ni kitabu cha kufungisha ndoa. Hiki hapa ni kitabu cha kufungisha. Ngoja kwanza. Kwani nyinyi mnataka kuangalia hizi? Mimi nataka mwe mnaziangalia za kwenu. Wakati mimi nafungisha hizi, wewe unafungisha ya kwako na wa kwako. Sawa? Kuna maneno hapa ya kutamka. Haya naongea makusudi. Sawa? Mimi sifanyi ni jumla jumla, sawa? Lakini ukitaka iwe jumla jumla, nikishafanya hivi, ukitaka iwe jumla jumla, wewe nione, mwambie mchungaji, mimi ni jumla jumla, nataka unipe na cheti cha ndoa. Kitabu langu liko mle ofisini, nimesha kuja nao. Ila cheti kinapia 60. Mimi nagawa bure bure. Vyeti 60 60. Vyeti kabisa original vile vya ndoa ya kiserikali. Nakupa tu. Sema mimi, unataja jina lako. Sawa? Unataja jina lako mwenyewe, mimi sijui jina lako. Mimi nakupokea wewe, unataja jina la mke wako. Uwe mke wangu wa halali,
Mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote,
kuwa nawe siku zote,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema ama mbaya,
katika umasikini na utajiri, katika ugonjwa na uzima,
umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima,
nitakupenda
nitakupenda.
na kukulinda siku zote. Uwe mume wangu wa kunioa kutoka leo na siku zote, katika hali njema ama mbaya, katika ugonjwa ama uzima, katika utajiri na umasikini, nitakupenda na kutii na kukulinda siku zote za maisha yako. Haya, pokea nadhiri yangu. Amen. Sasa wewe mwanamke, mwanaume, tafadhali shika kidole kimoja hapo cha mke wako, mkono wa kushoto, Utatia kidole chako, alafu utaanza kuimba maneno haya. Utaimba maneno haya yanayosema mimi fulani, usiseme fulani, fanyeni jina. Mimi fulani na kuvika pete hii wewe, unataja jina la mkeo,
Mimi pia wewe Imasa,
iwe alama ya upendo wangu kwako,
alama.
kwamba nakupenda. Weka mlangoni pete, weka mlango, usiingize bwana, usiingize tafadhali, usiingize mbele tafadhali. Alafu anza kuimbia maneno, sema mimi fulani na kuvika pete hii wewe, iwe alama ya upendo wangu kwako kutoka leo na siku zote. Amen. Ingiza pete yote. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Jamani, washangilieni walio mbele. Yametimia, yametimia kwa jina la Bwana. Upendo unarudi, upendo unarudi. Upendo unarudi, upendo unarudi. Furaha inarudi. Amani inarudi. Upendo uliochukuliwa unarudi. Upendo unarudi, upendo unarudi. Upendo unarudi. Amani iliyopotea inarudi. Iliyochukuliwa na wachawi vinarudishwa, vinarudishwa. Vinarudishwa kwa jina la Yesu.
Shukrani zangu ziwafikie wazazi wangu, baba na mama.
Hebu simama kule pia nao usimame juu mara moja. Simama wote kule tafadhali cheza. Simama kule juu mara moja.
Shukrani zangu ziwafikie kanisa la Bwana, kwa malezi yenu mbarikiwe. Asante wazazi wangu, asante kanisa la Bwana, asante mchungaji wangu kwa malezi yako.
Sasa mchungaji nani amefanya?
Leo ni siku hapa moyoni mwangu nimefurahi kufika siku ya leo.
Sawa.
Imekuwa kama ndoto kufika siku ya leo. Yote hii ni mipango yako Mungu. Uinuliwe Baba, utukuzwe Mungu. Uinuliwe Baba, utukuzwe Mungu kwa matendo yako ulionitendea. Hakika mapenzi yako Mungu
Yanatimia ya Mungu, yanatimia.
hakika mipango yako
Inatimia ya Mungu, inatimia.
lile ulilolipanga.
Inatimia.
Wewe msichana, mbona uniletei? Nataka kuanza na hawa. Hiyo meza ya mwisho ya ndoa. Mauisho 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 ya ndoa. Kamoja tu, kanatosha tu. Kamoja kakubwa kanaitwa mwili wa Yesu. Huo ni mwili wa Yesu. Alafu hiyo kwa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Huo ni mwili wa Yesu. Hapa tunarudisha amani, tunarudisha upendo.
Yes.
Kweli basi.
Na.
Wewe unaendelea kuchukua picha. Sijui unaosha mtandaoni, mimi sijajua. Na huku mic imesha kata. Mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu.